Wakazi wa hapa wengi karibu wote ni wakulima na wavuvi hasa, na sehemu ambayo ilikuwa nzuri ya kiuvuvi ilikuwa ni pale palipounganika mto na ziwa Nyasa. Kwa lugha ya kawaida eneo lile lilikuwa kama jina la awali palikuwa naitwa Ngongano, Pangongano, yani mahali panapokutana sehemu panapokutana hali mbili, mto Ruhuhu na ziwa, basi kama panagongana hivi, pangongano. Vuguvugu la uhamisho kama lililosababishwa na nani alipokuwa aliyekuwa mkuu wa mkoa Gama.
Gama.
Katika uhamisho ule watu wote wa eneo hili walihama. Wachache waliokuwa na mifugo walikuwa nakimbia ile maeneo sehemu za kule Pangongano pale. Walijua hapa tukikaa na wanaweza kuruka kuvuka ng'ambo yake wilaya ya Ludewa, na wachache sana waliingia sehemu za Ndumbi, lakini wengi ilibidi watoke nje ya eneo. Panapokutana ziwa na Nyasa, ziwa na mto, ile ilikuwa inaitwa kwa jina lile, ilikuwa kwa jina kama lilivyotaja Ngongano, Pangongano. Basi ni sehemu ambayo watu walikimbia kama mahali pa kujificha. Kwamba hata wale askari wakifika mgambo, sijui walikuwa walinzi wale kuhakikisha watu wanahama, wakifika kule hawawezi, kwa sababu walikuwa wanajivunia kwamba wakifika wale watu na ng'ombe wao wenyeji watahamia ng'ambo yake. Kipindi kile wanakata hii vuguvugu la uhamisho na tendeka kwa nyuma kwa mwaka ule 1981, 82, tukio la nchi ya Falkland, mji mkuu wa Falkland, kwenye visiwa vya Falkland. Kule sijui nchi ilikuwa Argentine, yeah, Argentine.
Argentina.
Basi kule ndio ilikuwa ile vuguvugu la ile vita kati ya Uingereza na ile eneo. Basi kwa kuwa vile vilikuwa ni visiwa vya Falkland, basi wakaona na wao eneo lile waliite Falkland, kwamba ni mahali pa walipokimbilia na ili wapate usalama. Pale kwenye mto pale, mto Ruhuhu, kabla ya kuingia ziwani, wakati wa kiangazi, katikati ya maji, kati ya mto uwe ng'ambo na ng'ambo, katikati panakuwa kama vile panakuwa na kisiwa, yani maji yanakuwa imefifia, basi panakuwa nchi kavu katikati, basi panakuwa kama vile kisiwa. Sasa watu walipokuwa kama wana wakati wa mapumziko mchana, watu wakiona hapo wanaweza wakatufuata, wanakimbilia pale penye kisiwa, maji na maji, ng'ambo kule maji na huku maji, basi wanakimbia pale na mitumbi yao, unaona, na wanyama wao wanawavusha, wanakaa nao pale. Basi kutoka hapo wakasema pale tupaite Falkland, kisiwa cha kuwapa usalama wa kutokushindwa kufuatwa kwa ajili ya kwenda uhamishoni. Eneo lile ndio ni sehemu nzuri ya uvuvi wa mbelele na mbasa. Na kwa nini? Kwa sababu kadiri ya mtaalamu mmoja aliyefanya research hapa ambaye namfahamu, mwanafunzi mwenzetu amekaa Marekani sana katika ufundishaji wa samaki. Sasa hivi yuko hapo Ngingama, anaitwa Professor Francis Chale, yuko Ngingama. Wakati anakuja kufanya research baada ya uhamisho, alikuja kufanya research hapa, alinielezea samaki wana tabia ya kutagia sehemu ile ile ambayo aliyozaliwa yeye. Sasa ukiangalia kwenye mto huu upande wa sisi huku palikuwa na ile kama kingo zake zilikuwa kama cliff, yani chap, basi sehemu zile maji yanakaa yalikuwa yanashindwa kuvuka. Yanapopita wale samaki wanakuja kutagia sehemu ile ya cliff ya udongo tu, hakuna mawe, ni udongo tu. Sasa samaki wana tabia ya kutengeneza vishimo katika maji pale, upande ule wa ardhi, cliff ile, wanatengeneza vishimo. Vile vishimo ndio wanapotaga mayai. Sasa mbelele wana tabia hiyo eneo lile, na kwa kuwa ilikuwa maji yake yakitoka huko yanapita yanaacha vile vishimo kuto Vidisturb kuivua pale pale na yeye alipozaliwa, haendi sehemu nyingine.
Kwa hiyo haendi sehemu nyingine.
Ndio maana chanzo cha samaki wengi mbelele na mbasa kuwepo sana katika eneo hili. Lazima arudi pale kwa ajili ya kuja kutaga mayai, na samaki wanaotaga mayai ni wao wadogo wadogo. Sasa wanapokuja pale kutaga, wanarudi tena wao ziwani, wanaacha mayai yao pale kwa ajili ya kuendelea fertilization. Na aina hii ya samaki ni watamu, wanapendwa na wasafi. Ukiangalia hivi ni wasafi, basi wanapendwa sana wanani na walaji.